Swali la kwanza asema siku hizi katika kuozesha hajui ni sunna au ni ada imezoeleka mtu kuozeshwa mara tatu. Asema mfano umeambiwa amekubali kumuoa fulani binti fulani, bin fulani kadha, yule bwana akaitikia ile ya kwanza, kisha akafariki pale pale.
Ndio.
Je, yule bibi itakuwa anahesabika katika eda ya kwanza au itahesabika kuwa ameolewa na bwana wa kwanza? Kisha anauliza yule mwenye kuozeshwa, mama zetu majumbani wanachanganyikiwa, yani yule bwana kukabidhiwa bibi harusi ni yule kadhi kusema kwamba nami nimekuozesha au yule bwana kusema nimekubali yani na mimi nishakubali.
Yeye akasema shakubali, alafu ya pili kafa.
Sijui. Naam, swali la kwanza. La pili, yani ile yule bwana harusi yule kukabidhiwa kwake ile aiwa, naam, ni kalima gani yani kwa inatimia kwamba yule bwana harusi kashakabidhiwa maana yake? Sawa.
Alhamdulillah. Langu Muislamu kwanza katika akdi nitakiwa yani kurudisha sisi mimi hasa narudisha mara tatu. Kama jana watu wamehudhuria. Hii nimechukua katika madhhab Shafi'i na baadhi ya fuqaha wanasema lazima urudie mara tatu. Wanasema hivi. Na umechukua kiasi katika al-bay' katika biashara. Kuja hadith katika Bukhari, Adab al-Mufrad, Tajrid Bukhari, wasahaba radhiallahu anhum wakati wanafanya biashara walikuwa wanarudia mara tatu tatu ile mtu asikie. Na watu harusi imekuja kwa ajili kuhudhuria kushuhudia harusi hii, na lazima kila mmoja asikie vizuri, lazima urudie mara tatu, lazima watu waelewe. Ingine Sheikh Abdul Wahid Samani, fuqaha wamekhtalafiana neno gani kufungisha ndoa inatakiwa mtu kadhi atumie. Wanasema Qur'ani imeweka wazi sana neno zawaji na nikah, bora aseme ankahtuka wa zawajtuka, atumie neno nikah na zawaji. Lakini kama atatumia neno yoyote sio tamko nikah na zawaji, wanasema nikah ni sahihi. Naam, wanasema nikah ni sahihi. Mfano kwa Sahihi Muslim imekuja hadithi maarufu, kaja mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaja mwanamke wahabat nafsaha linabii, sema Mtume nioe mimi. Mtume kakaa kimya, hadithi maarufu. Sahabi mmoja sema Mtume niachie mimi nioe. Mtume akamwambia nenda tafuta mahari. Amerudi asema mimi sina sipata mahari. Mtume akasema hata pete ya chuma tafuta. Asema sina. Mtume kamacha kakaa. Baadaye Mtume akamwambia umehifadhi Qur'ani? Ndio. Hebu soma. Anasema nimeko katumia Mtume sallam qala amlaknakaha bima indaka min alquran. Mtume katumia nini? Tumekumikili, tumelikisha. Nimekumilikisha mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu binti nani achukua mke wako. Mtume katumia nini? Kumilikisha. Sasa wewe kama baba Sheikh Abdul Wahid mwambie mtu nimekumilikisha binti yangu, nimemkabidhi binti yangu, tayari ni harusi na shahidi wawili wapo. Lakini bora zaidi watu watumie neno nikah na zawaji. Alafu ulama wamekhtalifiana, je, kutumia fi'il madhi wala fi'il mudhari? Hii aqwal ulama. Wengine wanasema lazima kutumia fi'il madhi. Zawajtuka fi'il madhi, uzawijuka sio fi'il madhi. Yote katika Qur'ani imekuja. Falamma qada Zaid minha wataran zawajnaka. Na imekuja ala lisan an-nabi alayhi salam Shuaib, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayn hatayn. Unkihaka sio fi'il madhi. Sasa haina shida, tumia sigha yoyote madamu ni mazingira yanaonekana wewe unamkabidhi binti yako. Hii masala ya kwanza. Pili, mtu shafungisha wali amri ndoa, huyu wa bwana harusi, nimekuozesha binti yangu, nimekuozesha au nitakuozesha, wote ni sawa tu. Sawa, nimekuozesha maana yake fi'il madhi, na kuozesha sasa hivi, wote haina shida, Qur'ani imekuja. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka, ya kwanza inakubalika, ya pili, ya tatu ni ziada tu. Kama anna alwudhu, ushaosa uso mara moja, hii wajib fardhi. Ya pili, ya tatu ni sunna mustahaba. Ya kwanza tunazingatia sisi. Ama swali, qadhi anasema anamwambia qadhi anafunga, qadhi haifungi, anafunga wali amri, qadhi anashuhudia tu. Na kama mtu baba wa binti, bwana harusi kaja na wazee wapo na binti ameridhika, na akamwambia bana, mimi kuanzia leo binti yangu nimekuozesha, nimekabidhia, tayari mke wake na mahari imetajwa. Lakini kuja watu hivi kumbushana ile watatoa mauidha, alikuwa Mtume anafanya sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tofauti baina zina na nikah ni al-i'lan. Zina hakuna i'lan, unaona binti tumbo imejaa tu, sandao imejaza, hujui. Nikah ya zina imehudhuria kina shaitani, lakini nikah ya halali inahudhuria watu wana Waislamu. Sasa hata jamani, mtu ni paka, unajua paka sio nyao, anajua haram na halal. Mimi nakupa mfano Sheikh Mahmud, nakupa mfano Sheikh Abdul Wahid, paka anajua haram na haram. Nikupe mfano. Ushaona wewe unakula siku moja sehemu nyumbani ya hoteli, paka umempa nyama au samaki, anakula hapa hakimbii. Siku wewe yeye amechukua anakimbia. Bado Mara Hamud. Siku wewe hujamba kakota yeye anakimbia, anakula kule, anajua hii haramu. Lakini siku wewe unaamba akimbia anakula mbele yako. Sasa haramu yuko wazi na halali yuko wazi. Sasa ya kwanza tunategemea na huyu kama kafa tukua mke wake anataka eda, yani atakaa idatul wafa, idatul talaq akai. Wallahu a'lam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.